Kwa mara nyingine tu Ogaobinna na Dem wa Facebook watakuwa wanakutana tu hivi leo, tangia tu waweze kukutana mara ya mwisho katika last show ambao pia ilikuwa tu ni ya Kabugi show ambao pia ilianza kutrend sana pale katika social media. Kumbuke kwa mara nyingine tu wameweza kuannounce tu ya kwamba kuna project ambao pia ama kuna kazi ambao pia wameweza kupatiwa pamoja, na hivi leo tu watakuwa wanaenda kulaunch kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wanasubiria kuweza kuona, kwa sababu wakiwa pamoja last year walikuwa wanapewa kazi nyingi sana, ama walikuwa brand ambassador wa kampuni nyingi sana, kwa sababu tu walikuwa wanafanya kazi closely, na mara nyingi tu walikuwa wanapata deals ambazo pia walikuwa tu wanazisign wakiwa pamoja, lakini this year imekuwa kidogo, deals ambazo pia walikuwa wanapata wakiwa pamoja zimeweza kupungua, lakini baada tu hivi majuzi kuweza kuonekana kwa pamoja, inaonekana tu deals bado zimeanza kuja, na mara hii tu watakuwa na launch project fulani ambao pia hajaweza kutaja kabisa ni project ipi ambao pia watakuwa na launch, lakini amesema tu kila kitu kiko ready hivi leo yeye na Dem wa Facebook kwamba watakuwa na launch na mashabiki zao tu waweze kungoja kuweza kuona ni kipi ambacho pia watakuwa nakifanya hivi leo, na kwa sababu watu wengi tu zaidi wanawasupport wakiwa wawili, licha tu ya wao kuweza kuseparate kikazi, lakini wameweza kuanza kuonesha nia ya kuweza kukaribu tu kuanza kufanya kazi pamoja, kwa sababu tu tangia late last year kila mtu amekuwa akifanya tu kazi tofauti tofauti, lakini this time round ama kuanzia tu hivi majuzi baada ya kuweza kuonekana katika show ya Kabugi, wameweza kuonekana tu wakiwa close kabisa, na ndio maana tu Ogaobinna akaweza kuamua tu kuweza pia kusema story ambayo pia iliweza tu kuweka vitu wazi kuhusiana tu na yeye kuweza kuacha kufanya kazi na Dem wa Facebook, na pia tu issue nzima ya gari aliweza tu kuamua kuweka things clear, kwa sababu watu wengi tu zaidi walikuwa na mlaumu pale katika social media kuhusiana na yeye kuweza kudelete videos za Dem wa Facebook katika YouTube, na pia tu kuweza kuacha kufanya kazi na Dem wa Facebook baada tu yeye kuweza kuwa na yeye kwa muda mrefu, wakisema tu ya kwamba labda aliweza kumtumia na kuweza kumwacha, kitu ambacho pia tayari tu Ogaobinna tu aliamua kuweza kuweka vitu clear, kitu gani ambacho pia kilikuwa kinamsumbua, na ndio maana tu akaweza kuweka break kwanza kuacha kufanya kazi na Dem wa Facebook. Na ni issue ambayo pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakifuatilia pale katika social media. Ni project ambayo pia watu wengi tu wanasubiri kuweza kuona atakuwa na launch nini, show mpya ama ni kitu gani ambacho pia atakuwa na kilaunch, lakini tu inasemekana ni kwamba ni deal ambayo pia wameweza kupatiwa, watakuwa tu wanafanya kazi kwa pamoja ama kuweza tu kuipromote. Atakuwa anaendelea kuupdate kwenye YouTube channel ya kwetu, na make sure umesubscribe.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.